Mapinduzi ya Zanzibar, vita iliyodumu kwa dakika 45 pekee. Mapinduzi ya Zanzibar yalianza saa 2 usiku wa tarehe 12 Januari mwaka 1964 na yakamalizika saa 2 usiku wa siku hiyo hiyo na kuingia kwenye rekodi ya vita fupi kuwahi kutokea duniani. Vita hii ilidumu kwa muda wa dakika 45 pekee. Mapinduzi hayo yalipangwa kwa muda mrefu na chama cha Afro Shirazi Party ambacho kilikuwa na wafuasi wengi ndani na nje ya Zanzibar. Ilipinga utawala wa Sultani wa Zanzibar ambao uliongozwa na Waarabu, kwani ulikuwa utawala wa mabavu na wenye kuleta athari kubwa kwa watu wa Zanzibar. John Okello alikuwa shujaa wa mapinduzi ya Zanzibar. Alikuwa mwanajeshi wa zamani wa Uganda na alikuwa na uzoefu wa mapigano. Okello aliongoza vijana wa Afro Shirazi Party katika mapinduzi hayo na alisaidia kuchukua udhibiti wa kisiwa hicho cha Zanzibar. Okello alikuwa mzalendo wa Uganda, lakini aliamini kwamba Waafrika wa Zanzibar walihitaji kujitawala wenyewe. Alikuwa na uzoefu wa vita na alikuwa na ujuzi wa kutumia silaha. Alisaidia kuunda vijana wenye uwezo wa kutumia silaha na alikuwa na jukumu muhimu katika kupanga mkakati wa mapinduzi hayo. Usiku wa kuamkia mapinduzi, Okello aliongoza vijana wa Afro Shirazi Party kuvamia ikulu ya Sultani. Walifanikiwa kuchukua udhibiti wa ikulu na kumkamata Sultan Jamshid bin Abdullahi na familia yake. Mapinduzi hayo yalifanikiwa kwa mafanikio makubwa na Afro Shirazi Party ilianzisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ikiwa chini ya Rais Abeid Amani Karume. Baada ya mapinduzi, Jamshid bin Abdullahi alitoroka kwenye mikono ya jeshi na kukimbilia Oman, lakini alikataliwa kuingia huko. Baada ya kukataliwa kuingia Oman, alisafiri hadi Uingereza akiwa na ndugu na jamaa zake. Baada ya harakati zote za mapinduzi kukamilika, Okello aliondoshwa Zanzibar na Rais Karume. Hii ni kutokana na nia yake ya kutaka kuwateketeza watu wote waliopinga mapinduzi. Okello alionekana kuwa na shauku mbaya ambayo ilisababisha ahamishiwe Kenya, kisha Kongo na kisha kurudishwa kwao Uganda. Okello alifariki dunia mwaka 1975, lakini atakumbukwa daima kama mmoja wa viongozi muhimu wa mapinduzi ya Zanzibar. Alikuwa mtu muhimu katika kufanikisha mwisho wa utawala wa Sultani wa Zanzibar na mwanzo wa utawala wa Waafrika visiwani humo. Mapinduzi ya Zanzibar yalisababisha vifo kati ya watu 5,000 hadi 10,000, wengi wao wakiwa ni Waarabu. Afro Shirazi Party iliunda Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ambayo baadaye iliungana na Jamhuri ya Tanganyika mwaka 1964 na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndo mwisho wa kipindi hiki cha makala maalum. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati ujao. Chao.